Lakini mimi nina hofu.
Una hofu ya nini?
Kuna leo na kesho.
Kumaanisha nini?
Huyu mwanangu atakosa marafiki kwa sababu ya huu ukatili wako.
Marafiki wa nini? Atahitaji marafiki wa nini wakati hao ndugu wenyewe ni wasaliti?
Sasa akiwa hana marafiki wewe watarajia aishi vipi?
Kama ni kusoma atasoma ng'ambo.
Na kuishi je?
Mke wangu, haya yote ni ya nini?
Haya yote ni kwa sababu ya huyu mwanangu. Na hofia atachekwa na watoto wenzake kwa sababu yako wewe.
Mimi nina nini?
Wewe ulisikia wapi duniani kuwa kiongozi amemhukumu ndugu yake kifo? Uliona wapi wewe ulimwengu huu? Au wataka kuingia kwenye kumbukumbu za watu makatili?
Au viongozi wengine kama hawakuweza basi wao ni waoga.
Kwa sababu wao wana hekima na viongozi wenye roho za utu na akili za kufikiria.
Sasa hasa ulikuwa unataka ili kosa la Jasiri liadhibiwe vipi?
Wewe kirudi ukasome katiba na sheria. Mimi najua hakuna sheria isiyoweza kurudi nyuma.
Mwanangu, nipishe mpishe.
Chua, hebu mwache azungumze.
Nipishe mpishe. Yule ndo mwanangu peke yake. Hakuiba, alifanya kufungwa tu na kushikwa na kusingiziwa. Mimi nakuhakikishia, niachieni, yule ndo mwanangu peke yake. Akiiba tu, mimi uhai wangu ni halali kwako.
Mwachilie.
Ruka!